Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Inaonyesha mradi huu pia una faida kwa mkoa wa Tabora, hususan wilaya hii ya Sikonge ambayo haikuwa na substation, na kwamba sasa umeme ulikuwa unatoka moja kwa moja Tabora mpaka hapa. Kwa hiyo line ya msongo wa kilovolti 33 ni wazi wilaya hii pia ina shughuli nyingi za kiuchumi, ina machimbo ya madini. Kwa hiyo ni wazi umeme huu ambao pia hapa utakuwa na matoleo fida hizo zaidi ya 6, zingine zitaelekea maeneo ya viwanda, zingine kwa matumizi ya wilaya hii ya Sikonge, kisha ndio utasafiri kuelekea huko Mpanda. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba tutaendelea kusimamia mradi sababu ni ubunifu wa serikali yetu kupitia shirika TANESCO, na kwamba kama tunaweza sasa kujenga kwa tunajenga uwezo, tunawajengea uwezo wataalamu wa ndani, shughuli zote zinafanywa na wataalamu wa ndani wa shirika, kazi yenyewe pia ujenzi wa line itafanywa na ETDCO, na pia itakuwa inaimarisha kampuni tanzu ya TANESCO ya ETDCO. Kwa hiyo nataka tu niseme kama serikali tutaendelea kusimamia mradi huu. Matarajio ilikuwa ukamilike mwisho wa mwaka huu kwa kazi inayoendelea, na kwa kuwa jambo lenyewe hili la kitaalamu linahusisha masuala ya mitambo na taarifa niliyopewa, pia taratibu mbalimbali za manunuzi zinaendelea, design. Kwa hiyo kutakuwa na ujenzi wa maeneo ya kuweka hizo transformer. Tutaanza na mega 28 kwa substation zote tatu ambazo nimezitembelea kuanzia jana. Lakini kisha kwa sababu maeneo haya kama mlivyoona ni makubwa, tutaendelea kuexpand kadri mahitaji itakavyohitajika. Kwa hiyo hongereni. Kwa ni imani yangu, kwa sababu kwa sasa kwa kweli kwa kuwa shirika limeimarika si sana, lakini tukilinganisha tulikotoka mwaka 2015 kwa sasa, ambao shirika ambalo halipati ruzuku iliyokuwa napata kwa mwaka bilioni 100 kama 23, lakini shirika ambalo lilikuwa linatumia zaidi ya bilioni nyingi tu za Kitanzania, bilioni 9 kununua mafuta na nini na kadhalika. Na imani baada ya kufanya maboresho katika shughuli za uendeshaji wa shirika na kupunguza matumizi mengine mengine, ndio maana inaupa uwezo, na sisi tuliamini wanaweza wakajenga hii laini ya kufikisha umeme wa gridi ya taifa kwa mara ya kwanza mkoa wa Katavi.
Shirika limekuwa likiingia hasara sana kwa kutumia umeme wa mafuta maeneo ya mkoa wenyewe wa Katavi, wilaya ya Mlele, na ndio maana shirika na kupitia Wizara ya Nishati tumepewa maelekezo ya kujenga laini shirika kama shirika kwa kutumia kampuni tanzu ya ndani ya TEDICO na wataalamu wa ndani wa TANESCO kujenga laini kutoka Tabora mpaka Mpanda. Na laini hii itakuwa na vituo vya kupoza umeme. Kituo cha kwanza ni hichi cha Ikole, na kituo cha pili kitakuwa Mlele, na kituo cha tatu ni Mpanda. Vituo hivi vitatu kila kimoja kitakuwa na matoleo takriban karibu 6, kwa sababu kama hapa sasa hivi tuko wilaya ya Sikonge, pana kituo hiki cha Ikole. Hichi kituo kitakuwa na matoleo 6. Matoleo mawili ni hususan kabisa kwa ajili ya viwanda, na fida nyingine 4 zitakuwa kwa ajili ya wananchi wa wilaya hii ya Sikonge. Na mradi huu unavyoona upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Jengo sasa hivi linakaribia kuisha. Jengo hili ni kwa ajili ya mifumo ya umeme, linaitwa control building. Na sasa hivi yani kutokana na ubora wa vituo vyetu tunajenga ukuta ili kuweza kudumisha ulinzi katika maeneo yetu. Kwa hiyo jengo na ukuta vinaenda sambamba, na mradi huu unavyoona tumepewa maelekezo kwamba itakapofika Disemba mradi huu uwe umeisha.
Na unatarajia kutumia shilingi ngapi za Kitanzania?
Kwa mradi huu tunakaribia kutumia takribani bilioni 70 za Kitanzania, na hizo kazi zitafanywa na wananchi wa Tanzania kupitia shirika la umeme na kampuni tanzu.
Sasa shirika la umeme TANESCO kujengea substation hapa wilayani kwetu, cha kwanza kitasaidia kupunguza ile tatizo la umeme kukatakata mara kwa mara. Muda mwingine sisi wanakijiji hapa tunakuwa tumeishiwa unga, tunakwenda kusaga mashineni, umeme umekata kutwa nzima, tunashinda tumepanga foleni. Hata umeme uliopo kwa sasa hautoshelezi matumizi yetu. Lakini pia kingine, kwa wilaya yetu hii tuna masuala ya utungikaji wa mizinga. Kwa hiyo tutakuwa asali yetu tunaweza tukapata kiwanda cha kuboresha asali na kufikia kiwango cha kuuza kimataifa.
Kwa hiyo tunashukuru sana, kama mradi ukikamilika kwa wakati, nafikiri wilaya yetu itaendelea.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu umeme huu ukiwahi kufika huku kijijini, tuna asilimia kubwa kwa sisi wakazi wa kijiji hiki kwamba watoto watapata mwanga mzuri hata wa kusoma wakati wowote, hata kama ni usiku wataweza kujisomea. Pili, tumenufaika na huu mradi kwa sababu tumetuingizia pesa. Tumekuja tumefanya biashara, watu wameleta biashara zao kwa muda mwafaka na wamepata pesa, na mpaka sasa hivi tunaendelea kutumikia, tumepata pesa.